Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Turudie tena hiyo verse. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, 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 salama. Tuketi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua saa hizi hakuna baridi umecheza. Tumepata joto katika Bwana. Haleluya. Kwanza kabisa, acha nishukuru meza ya vijana pamoja na meza ya mchungaji kwa nafasi hii ambayo wametupatia siku ya leo. Ni neema na rehema ya Bwana kusimama katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Maanza na hiyo tenzi ambayo inasema shetani ametutesa, si ni kweli? Shetani anajaribu kututesa, lakini tunajipa moyo kwa maana Yesu amekufa kwa roho yetu, tu salama. Haleluya. Kwa sababu hii wiki nimekuwa mgonjwa, homa, shingo imeniuma. Hata nimekuja hapa nikasahau nilikuwa nimeumwa na shingo, nikaruka tena ikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usione unaniita napenduka mwili yote ushangae kwa sababu ya shingo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia mwalimu wa asubuhi kwa maana amenitengenezea mandhari ambayo ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mahali hapa tutataka kujifunza kuhusu understanding the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa ufalme wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. How do you understand the kingdom of God? Wewe unaelewa aje ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unaposema ufalme wa mbinguni, kila Mkristo ninaamini ya kwamba yuko katika mbio ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa sababu kama wewe umekuja hapa lakini hautafuti ufalme wa mbinguni, which means you are in the wrong place. Bwana Yesu asifiwe. Na how do we understand about the kingdom of God? First of all, ili kuelewa ufalme wa mbinguni lazima sisi tukaweze kujitayarisha kwenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Na utafika vipi? Kwa sababu mwisho wa hii mafundisho au mahubiri inatakana tujiulize ufalme wa mbinguni ni gani, na pia inatakana tujue and who will inherit the kingdom of God. Hizo vitu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikitoka mahali hapa, kama hujajua kuelewa ufalme wa, hujaelewa ufalme wa mbinguni, na pia hujajua yule mtu ambayo ataurithi ufalme wa mbinguni, unirudize na uniulize swali. Bwana Yesu asifiwe. So kwanza, the kingdom of God kwa lugha ya Kimombo is the reign of God or is the sovereign rule over all creation. Is the reign of God. Bwana Yesu asifiwe. Ina hii kwa Kiswahili, labda kuna mtu aelewe Kiswahili pia. Ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao Mungu mwenyewe anafanya nini? Anautawala.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe ndiye mfalme wa huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema he is the sovereign and he is the rule over all creation. Huo ufalme wote ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu moja ambacho nataka mjue, mwalimu alikuwa hapa akauliza swali about instruction. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea kitu about instruction, how to follow instruction. Kwa sababu ili kuenda ufalme wa mbinguni na ili kuelewa ufalme wa mbinguni, kitu ya kwanza lazima uwe unafuata nini? Maagizo. You must follow instruction from order. Unajua kuna instruction kutoka kwa viongozi na kuna instruction pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na the instruction of God comes from the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Na instruction ya viongozi wako, ya bosi wako, inatoka kwa vinywa zao na either from the constitution. Bwana Yesu asifiwe. So hii instruction wewe unapofuata, kwa mfano tunapofuata instruction ya kanisa na tufuata instruction ya Mungu jinsi ametuelekeza kukaa, tutauona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Acha mtu atusomee First King 6 7 8. Kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Acha mtu atusomee First King 6 7 to 8.
Biblia inasema
How do you understand the kingdom of God?
First King 6 kuanzia 7 hadi 8 inasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni.
Haleluya. Ngoja. Pole, tumia mic tukusikie vizuri.
Wafalme wa Kwanza 6 kuanzia 7 hadi 8 inasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikika ilipokuwa ikijengwa nyumba. 8. Mlango ya nyumba ya chini ulikuwepo upande wa kuume wa nyumba. Mtu hupanda madaraja ya kuuzunguka mpaka vyumba vyote katikati, na kutoka vile vya katikati mpaka vile vya tatu. Na Mungu alibariki neno.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumesema ili kuelewa na kuenda katika ufalme wa Mungu lazima tujitayarishe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama kanisa tutajitayarisha vipi? Haleluya. Tutajitayarisha vipi? Kwa mfano, kuna matayarisho gani ya kanisa ambayo tumeweka? Leo ni Jumapili ya vijana, si kweli? Nashukuru vijana ambao wako katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya vijana. Na unapoangalia ukiwa kijana, kuna matayarisho ambaye huko unatayarisha kwenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuko na viwango ngapi? Tuko na viwango ngapi? Viwango ngapi? Viwango tatu, ile ambayo najua ya ile karani atatuambia, si kweli? Kwa sababu najua tuko katika ile hali ya utoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujana na kuna utu uzima, si ni kweli? Hiyo utu uzima sitaki kujua unatembea na fimbo, sitaki kujua umemea mvi, sitaki kujua unafanya, lakini najua ni mtu mzima. Kwa sababu mtu mzima ni yule ambaye mtu ameoa, si ni kweli? Lakini kijana, yes, unaweza kuwa umeoa, lakini uko kuna miaka 35 kurudi, uko katika hali ya kufanya vitu ambavyo vitu chap chap, tunaita vitu chap chap. Wewe ni kijana Gen Z, unafanya vitu chap chap. Na wewe kama kijana, kuna kitu ambayo unajitayarisha kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana, tunajitayarisha kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Vijana peke yao hapa, mzazi hauhitaji kujibu. Sisi kama vijana tunajitayarisha kufanya nini hapo mbele yetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali kwa vijana tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kama kijana saizi niko katika matayarisho ya maisha yangu ya mbele, si ni kweli? Na ni matayarisho gani ambayo najitayarisha kwenda? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu kama ambazo natarajia nifanye. Dada, wewe unajitayarisha kufanya nini?
Jenga.
Kujenga. Haleluya. Mwingine yeye anajitayarisha kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Sawa.
Kuinvest alafu unaoa. Kuinvest kama yule mwenye ako kazi. So umesema haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama youth, kwa sababu hii ndio wakati unaweza jenga msingi wako wa kimaisha. Na kulingana na maandiko, kama youth we need to, lazima kwanza tukue wanyenyekevu mbele za Mungu, ndiposa Mungu akupatie ile kibali ya kuweza, kama uko na neema ya kazi, Mungu amekufungulia maybe njia ya kazi, ufanye kazi. After kazi, tulitoka mahali nyumbani, lazima ukuwe umejenga kule. You need to build up your family. So through family lazima ukuwe na mke na familia ianzie mahali pale. I think ni hiyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ametuambia vizuri, anafanya kazi, si ni kweli? Kuna ile project yako nazo na anahitaji kukuwa na mke, si ni kweli? Dani ametuambia yeye anataka kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli, mimi binafsi hapo mbele nataka kuoa nikae na bibi, si ni kweli? Hiyo ni matayarisho yangu kama kijana, ili mbeleni nikaweze kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe kama kijana huwezi fanya tu vitu fua fua. Haleluya. Kijana ni mtu anakaa malaria malaria hivi. Umesikia? Unajua maana ya malaria malaria? Unajua kuna kukaa malaria malaria na kukaa mabolo mabolo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kukaa mabolo mabolo, wewe uko tu kitu yenye imeoza akifanyi chochote hivyo tu. Lakini malaria malaria ni ile kitu ambayo ukishtua mtu unatingika. Nani ashaishikwa na malaria? Nani ashaishikwa na malaria? Unaweza kuwa tu mko kwa madhabahu hapa hivi na unaanza kuona kachasho kanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nasikia kabaridi, nasikia kachasho. Ai, joints zinavunjika. Ai, hapa hapa. Hiyo ndio kukaa malaria malaria. Unakonga unakonga unakonga, unakuwa mtu chap chap. Bwana Yesu asifiwe. So kama kijana ni mtu ukae malaria malaria. Kwa kitu ambacho unafanya, unafanya ili uende mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi kama Wakristo tunakuja kanisani, tunaomba, tunatoa kwa sababu tunatarajia kufika kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama vijana, ili tukaweze kuenda katika kiwango kingine, lazima tufuate masharti. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha chongwa wapi? Chimboni. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ilijengwa tayari na mawe yalipochongwa wapi? Chimboni. Chimboni iko lugha ya Kimombo tunaita quarry. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaanisha, najua nitawaeleza muelewe vizuri. Unapoenda kwa site, mahali ambapo wanajenga, Bwana Yesu asifiwe. Ile mawe huwa haikuji kama imechirira, yaani iko kombo kombo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mawe inakuja ambayo imeshachongwa vizuri, ambayo inahitaji fundi anachukua, anaweka, anachapa kwa vile inaitwa plumber. Sawa? Kwa lugha ya Kimombo. Anaichapa, inanyoroka, inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawe ambayo tayari imechongwa kutoka wapi? Chimboni, kutoka kwa kwari. Na ukiona kuna mawe ambayo inaweza siniki. Bwana Yesu asifiwe. Inasiniki kwari, inatoroka mashini. Bwana Yesu asifiwe. Ile mawe inapofika kwa site, fundi anafanya nini? Unapata anasema mtu wa mkono nisaidie panga, tak tak tak, anainyorosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunapojitayarisha tunataka tutoke mawe ambayo haitahitaji kuchongwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mawe ambayo ikifika fundi anaweka komio, anachapa waya, anachapa uzi, nyumba inanyoroka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sisi kama vijana wakati huu tumesongwa na vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunalalamika, oh, mzazi Oh, mtu anakupita na kukosoa kidogo, unalalamika. Oh, unapita unachapwa kidogo kazini, tunafutwa kazi, tunaandikwa mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Usione vibaya, ni kuandaliwa, unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika rika ya vijana ni kama yale mawe ambayo iko chimboni. Bwana Yesu asifiwe. Ile mawe ambayo inachongwa. Nani huko kwetu hata si ndio tusome, tumekuwa tunachafuka na matope. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya kutengeneza matofali. Una mbao, unapiga matofali, unalainisha, unamwaga, inakauka, unachoma, unapeleka shule kama school fees. Nani wameona hiyo kazi? Nani wameona hiyo kazi? Wewe wakati unaweka kale kambao kwa matofali, ukienda ukitoa, huwa kanakaa aje? Kamelainika, si kweli? Lakini unaweza pata ingine unamwaga anaenda kombo. Ukichoma, ukipata ukipanga zingine zinaenda kombo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio tunasema ikifika kwa site inachongwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sisi vijana, ukifika kanisani tunachongwa, ukifika nyumbani mzazi anatuchonga, huko kazini bosi anakuchonga. Usikasirike wala usione vibaya, kwa sababu tunaandaliwa kwenda kiwango kingine. Sema na Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia ya Ukristo kuna changamoto. Katika njia ya Ukristo ni kama kutembea kwa njia, udungwe na miiba kidogo, ushikonge kwa shimo, ushikonge kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia changamoto. Oh, fulani amenisema. Oh, mchungaji amenikemea. Oh, mchungaji amesema hivi. Oh, mama fulani wananiongea, wamefanya vitina. Oh, mama fulani wamenikalia vikwazo. Hiyo ni hali na njia ya kuenda katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaliwa kwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaliwa kuona ufalme wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote sauti yake haikusikikwa ilipokuwa ikijengwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe una hiyo mawe kwenye kati imepigwa kwa site, tunaambiwa utasikia nyundo, utasikia shoka, utasikia panga, nyumba ikijengwa, hizo kelele hatutasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunasema ukiona kijana amepita katika ujana na amefika ameoa, si ndio? Ile hali yake kukaa na mke wanasumbuana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mchungaji amehitimu, lakini ukiona kazi yake anafanya kuna vitu kombo kombo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tunasema ni mtu ambaye alisiniki kware. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna methali inasema asiyefunzwa na mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ile mawe inayosiniki kwari itafanya nini? Itachoka kwa site. Si ni kweli? Sasa wewe kama utasikia mawaidha ya wazazi vijana, wewe kama utasikia mawaidha ya wachungaji, wewe kama utakosolewa na viongozi wako, Bwana Yesu asifiwe, pale mbele utachongwa. Wakati utakuwa na mke utachongwa. Si huko kwetu walikuwa wanasema kama unakosea mke, mke anapelekwa kwa wazee. Wazee wanasema wewe kumbe hukufunzwa vizuri, kuja. Wanakutandika viboko mbele ya bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unachongwa kwa sasa, simama inachongwa kwa site. Sasa pia wewe hukusikia maagizo na umefika kwa site, unapigwa viboko mbele ya bibi yako kwa sababu walikwambia maneno na usikii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sisi kama vijana tukue wepesi kusikiza nini? Mawaidha. Tunapopewa maonyo tukaweze kusikiza. Nani Maron ametuambia alikuwa amepewa instruction, si ndio? Alipewa instruction soda isipeanwe, na mtu akakuja kwa sababu yeye ni mkuu akataka apeane, alikataa, si ni kweli? Unajua kuna wakati kuna mtu alikuwa ameandika Masai kazi, na Masai akiwaambia akapewa instruction, akaambiwa usifungulie mtu yoyote. Ikifika saa 3 usifungulie mtu yoyote, mtu yoyote asiingie hapa ndani. Na siku moja huyu mdosi akachelewa akaingia saa 4.
Akafika kwa geti akakonga. Hey, hello, nani hiyo? Nani hiyo iko hapo? Ni mimi. Oh, ni wewe. Sawa. Kakonga tena. Nani hiyo? Hello. Ah, mimi. Oh, ni wewe. Sawa. Unajua Masai anaendelea na shughuli zake tu amekaa. Unajua Masai kama anafanya usoja usiku, hiyo masaa akikaa huko ndiye anachonga hizo mishipi, anachonga hizo wakala, anachonga, anaunda hizo mapango zao. Si kweli? Sasa anaendelea na shughuli zako. Hello, nani hiyo? Ni mimi, ni wewe. Oh. Kaamua kupiga simu. Ni mimi nifungulie. Wewe ilisema ikifika saa 3 hakuna mtu kufanya nini? Sawa, wewe mdosi yangu, wewe ni ng'ombe ama mtu? Si wewe ni mtu, wewe sio ng'ombe. Sasa hakuna kuingia. Amefuata instruction. Ilibidi huyu jamaa atafute mahali pa kulala ili kesho akuje mapema aingie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi pia tujifunze kufollow. Hata mchungaji akisema namna gani? Unajua wao wanasema the boss is always right. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja hapo. Lakini akisema kitu msikize, fuata, baadaye rudi umwambie, lakini mtu hizi na hii na hii, si ndio? Hiyo hata kama huyo jamaa alikataa kufungua, angefutwa kazi. Haifutwa kazi kwa sababu anafuata instruction. Huyu jamaa alifanya huyu jamaa arekebishe. Hakuwa hata kama ni kwake ukuje mapema, unalazimika. Kupitia instruction, hata kama ni kwako utakuja mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kupitia instruction, ama hata kama kitu ni ya kweli ama ya uongo, itabidi ufuate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi vijana tutafuata instruction. Kama viongozi mtatudanganya, baadaye mtaulizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapofuata instruction kuna kile kitu kizuri ambayo unapata. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi hata mdosi aone hivyo, utapandishwa cheo. Si ni kweli? Utapandishwa cheo. Ukiona hivi kuna watu ambao wamefanya usoja. Mimi binafsi nimefanya usoja. Na kuna siku mdosi pia akakuja nikamwambia bwana, sikuwa namjua. Akakuja nikamwambia, "Eh bwana, unaenda wapi Masai? Usiku unaenda wapi Masai? Naomba ufunguo, nataka kwenda kujisaidia." Ah, hapa bwana, hii masaa watu hawaingii. Ah, we nini nini? Ah, hapa watu hawaingii na uingii. Kwa ni mdosi yes wa mahali pale na amekuja masaa mbaya, so uingii. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi apige simu kwa mkubwa, kwa supervisor wangu, supervisor anipige. Kuna mtu fulani akapo yeye. Huyo mtu ndio mdosi wa hapo. Sasa mfungulie afanye nini? Aingie. Nitakufungulia ukiingia. Huyu jamaa nikampea ufunguo, akaenda akasaidia, akarudi, akanipea 1000. Kazi yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ningekuja nipea hiyo 1000 ningepata wapi? Kwani nilikuwa mama yangu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapofuata instruction pia kuna vitu vizuri ambazo unapata. Haleluya. Sasa tusikuwe yale mawe ambayo imesiniki kwa kwari. Wakati kama vijana sasa hivi tufuate instruction, tunapofika pale mbele tuweze kufanya nini? Tukaweze kukaa maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo yamelainika. Tukaweze kuwa ile nyumba ambayo imejengwa na mawe ambayo haikusiniki kwari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ufalme wa mbinguni tunaambiwa wale watu ambao wataenda huko ni watu ambao wanyenyekevu, si ni kweli? Watu ambao wametenda matendo mazuri, watu ambao wameungama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa hata kama unaweza kuwa umetenda dhambi namna gani, lakini masaa yako ya mwisho unataka kukufa na ukubali umrudie Mungu. Biblia inatuambia mtu mmoja anapoungama na kusamehewa dhambi zake, hata malaika kule mbinguni wanafurahi. Kwa sababu wewe kile the last minute ambao utatubu itakufanya uone ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu ambaye amekaa miaka yote katika Ukristo, but kwa upande wa mwisho kuna dhambi moja alifanya na hakufanya nini? Na hakutubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kwa sisi pia ukisoma kitabu gani ile, nyinyi watoto watii wazazi wenu? Eh? Waefeso ngapi? Waefeso 6. Nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilisema nitakuja. Sisi watoto tumewatii wazazi, tunafuata instruction. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wazazi Ambao pia wamekataa kufanya nini? Kufanya nini? Kwa sababu kuna vazi hapo inasema, na enyi wa kina baba msifanye nini? Msiwachokoze watoto wenu. Sasa wazazi wameshikilia ile vazi ya nyinyi watoto, wamesahau yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanawachokoza watoto wao, kwa sababu hata wewe mzazi pia ukiwachokoza watoto wao, ufalme wa mbinguni utawauona kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome Mwanzo 6:8-9. Samuel, uko na mic, tusome.
Nitasoma Genesis chapter 6 starting from 8 onwards. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akatengeneza safina. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu, Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhulumu. Na Mungu alibariki neno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa tunataka tutaurithi aje ufalme wa mbinguni, ama tunaelewa aje ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuona ufalme wa mbinguni lazima tuone neema machoni ya nani? Tuombe neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe neema machoni pa Bwana, kwa sababu tunaambiwa kuna vitu tatu ambazo Nuhu alipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tatu ambazo Nuhu alifanya nini? Alipata. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki. Kitu cha kwanza, Nuhu alipopata neema machoni pa Bwana, na Nuhu alikuwa mtu mkarimu, na Nuhu alikuwa mtu msikivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alipopewa instruction ya kujenga ile safina, kuna venye alifuata. Kwa sababu yeye Nuhu pia unajua alikuwa anapigania kwenda wapi? Alikuwa anapigania ufalme wa Mungu wa mbinguni. Kwa sababu tunaambia Nuhu alikuwa mtu wa haki. Kitu cha kwanza, ili tukaweze kuona ufalme wa mbinguni, lazima tuwe watu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Pili, tunaambiwa Nuhu alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa mkamilifu katika vizazi vyake ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa naongelea upande wa wazazi. Wazazi wengi wamesahau ahadi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wameamua kufuata tu ahadi ya watoto. Haleluya. Na tukisoma pale Mwanzo inatuambia Nuhu alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Wazazi lazima pia tukue wakamilifu kwa vizazi vyetu. Kwa maana kuna venye mtoto anaweza kuwa amelemewa. Kuna venye mzazi pia unaweza kosea. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa mkamilifu kwa vizazi ni mahali ambapo pia mzazi utakubali hata mtoto akurekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi, kazi yako unatoka unakunywa pombe, unakuja unaanguka kwa mtaro, huyu mtoto ndiye atakuja akutoe kwa mtaro akulete kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi umeshindwa kufanya majukumu yako ya shule, mtoto akifukuzwa fee anatoka shule anaenda anafanya mjengo ndiye apeleke pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mio kitu huwa inaniuma sana. Na huko nyuma kabla sijaokoka, mimi nilikuwa nasema baba yangu hatawahi kula pesa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafanya nini? Sijaokoka. Nilikuwa nasema baba yangu hatawahi kula pesa yangu. Kwa sababu kuna vitu ambazo nilikuwa naona akifanya na ilikuwa inanikasirisha. Unajua ni baba ilikuwa ukifukuzwa shule umefika nyumbani school fee. Babangu ni mtu wa kujenga. Ni engineer by the way, anajenga. Wewe ilikuwa tukifukuzwa fee unajaribu, si shule yetu ilikuwa na ujinga moja. Principal anakuja saa 11.
Ukifika kwa gate saa 12, wewe mtu wa kwanza ukifika hivi na kitabu, anaangalia fee area, unarudi. Fee area. Na ukifika nyumbani baba hajaenda bado kazi, ukifika umefukuzwa nini? Fee sawa. Chukua paki ya tools, chukua mfuko weka tools, twende. Mnaenda mjengo. Bwana Yesu asifiwe. Mtafanya wiki moja hujaenda shule. Sasa mama akileta mchezo wewe ndio unafunza watoto wako tabia mbaya. Wachana nyamaza, mimi nikiongea na mtoto usiongee. Mama ananyamaza kwa sababu pia anaogopa kupigwa. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, lakini nasema sasa baba nitafanya aje kwa sababu ukikataa, babangu tulikuwa tunamuita one touch. Kwa sababu akisema kitu kofi. Sasa tulikuwa unaogopa tunafuata instruction kwa sababu utapewa one touch na uanguke chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa nasema sasa baba, hii ni maisha gani tunaishi? Sasa mimi nilikuwa nasema aki tu Mungu akinisaidia tu, huyu baba atajua ajui. Sasa kuna siku tukafukuzwa shule. Hiyo sasa niko college hiyo wakati. Baba kumbe amesahau, nilikuwa high school hizo nilikuwa napitia. Sasa nimeenda college. Kuna siku ikafika kulikuwa nifanye mtihani na wakasema kama uko na area huwezi fanya mtihani. Na nikakumbuka inatakana nifanye mtihani ili unajua usipofanya mtihani itabidi urudie mwaka mwingine. Sasa nikasema nitafanya aje? Hata sina transport ya kwenda. Na mimi shule college nilisomea haikuwa mbali sana. Ilikuwa ni fare ni shilingi 400. Na ilikuwa ukitoka asubuhi saa 12 asubuhi na mguu saa 12 jioni itakupata umefika. Sasa kuna siku nikasema nitakaa hapo na sitaki kufanya mtihani. Nikasema kitu hiko niko nafika nyumbani, niingie kwa miti nikate miti yote niuze na nipate shule nikuje. Nilienda kwa mguu, lakini nilipofika huko nikapata baba naye amemeza nyuki. Akaniambia sasa kuna kazi naenda mahali, twende tufanye, pesa ipatikane urudi. Kwa sababu unaidi kufollow instruction, nikafuata nikaenda. Nilikuwa mtu wa kupiga plaster, nikafika huko baba alikuwa ukifika site anakuambia fanya hivi fanya hivi, yeye anaenda. Tukapiga plaster wiki moja. Baba kukuja, sasa nilisema baba nataka kwenda shule. Hiyo mtihani nataka kwenda kuregister. Pesa sijui amepeleka wapi. Akaanza hivi hivi. Mama naye akasimama, mama nini kofi. Ai, nikasema baba wewe. Wewe usizoee. Sasa unapiga mama na mimi nataka niende shule. Mama naye akaniita akaniambia mtoto wangu tulia tu, weka. Mimi kitu nilifanya, nilienda kwa huyo boss. Baba kwa huko na pesa ngapi? Akaniambia baba yako venye anafanya kazi tumempea nusu, lakini zimebaki 109,000. Akasema nataka shilingi 50,000. Na usiponipea hii nyumba yako nachoma. Nataka shilingi 50,000. Usiponipea hii nyumba nachoma. Huyo ni baba yangu. Nani alikuwa anafikiria plaza? Si ni mimi? Nipe pesa. Baba ukinipea pesa sijui napeleka wapi, hakuzioni nyumbani, nipe. Alinipa shilingi 50,000. Nilifika nyumbani, babu mwenye nilikuwa nimekasirika na smile tu. Na smile tu. Mama nini? Naenda nikapewa pesa. Kidogo naita pikipiki. Twende. Nikaenda. Nilipofika huko shule, baba yangu alinipigia simu. Nini ulifanya? Nini ulifanya? Nini? Nani kupea ruhusa? Nikasema baba, ulinipea, ulinilipa Ulinilipa hapana. Sasa mimi sasa niko shule na nimekaribia kwa mtihani, sitaki stress. Wakati nilifika, nilitoka shule, kuna nyanya yangu anajua Mungu sana. Huyu nyanya ndiye alinisaidia by then nikakuwa mahali niko hapa. Na akaniita akasema, wewe babako nifanyia nini hivi na hivi? Nini nini? Sasa kitu nafanya wewe babako mtafute siku moja, mkae na mkule kwa sahani moja na uanze kumwambia vitu zote na akusamee. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya makosa, lakini wewe nawe baba ni baba, lazima ufanye nini? Ulimuonyesha kidole, uungame na uende ukae na baba umwombe msamaha. Na hivyo ndio nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naongelea ile vizazi ambazo hazifanyi majukumu yao. Bwana Yesu asifiwe. We baba, usingoje mtoto afanye majukumu ambayo si yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kama ningekuwa hivyo ningemweka kwa roho hiyo vitu zote, angekuwa hata mtu mwingine. Ninapoongea kuna vijana hata waongeleshangi wazazi wao kwa sababu kuna maneno yenye walifanya. So pia wewe nakwambia kama uko hapa na umepitia njia kama hiyo, inafanyika, na katika neno inasema baba yako lazima umheshimu. Umwende umheshimu kwa sababu yeye wakati hakuwa anajua neno na hakuwa anajua ile amri ambayo inasema tusiwachokoze watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, tunaambiwa Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sisi vijana katika hii rika yetu, bila Mungu hatuwezi. Haleluya. Lazima tuende pamoja na Mungu ndiposa tukaweze kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Danieli 2:44. Ufalme wa mbinguni uko namna gani?
Haleluya. Danieli 2 kuanzia 44. Na katika siku za mfalme hao, ndarudia tena. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao utaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Mungu alibariki neno.
Amen. Hallelujah. This book speaks of the kingdom set by God that will never be destroyed. Bwana Yesu asifiwe. Ile ufalme ambao hautawahi angamia. Ufalme ambao hautawahi anguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni huo ufalme ambao sisi wa Kristo siku ya leo tuko mahali hapa tunautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ufalme wa mbinguni ambao hautawahi angamia ni huo ufalme ambao mimi na wewe tumekaa mahali hapa tunautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Danieli 7:13 hadi 14. Acha tusome, tusome 7:13 14.
Danieli 7:13.
13 14.
Neno la Mungu linasema, nikaona katika jozi la usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mwingine ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamletea karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yote ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Maono ya Danieli yasafirishwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa usiku ambaye kuna mtu alikuja na njozi, ilikuwa usiku, na tazama kuna mtu alikuja kwa njia ama kwa sura ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ambaye aliyepewa mamlaka, na huyu mtu ambaye alipewa mamlaka ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa Yesu Kristo alipewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Yesu Kristo alipokufa akazikwa, akashukia kuzimu, wakati ambapo alifufuka na kupaa mbinguni, alisema na yale mamlaka aliyopewa na Baba amewapa ni na ambao ni sisi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mamlaka ambayo alipewa mahali hapa ni ile mamlaka ambayo alitupea, na ni mamlaka ya kufanya nini? Mamlaka ya kufanya nini?
Ni mamlaka ya milele.
Mamlaka yake na mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe. Mamlaka ya milele ambayo tulipewa. Ili wakati hapo mahali hapo, wakati unaomba, unasema uko na mamlaka ya kufanya nini? Ya kukemea pepo. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mamlaka ya kuita Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mamlaka ya kuombea mgonjwa apone. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mamlaka ya kila. Sasa wewe katika ufalme wa mbinguni inatakikana ujivunie kwa sababu umepewa mamlaka. Yale mamlaka ambayo umepewa na mamlaka ambayo hayatawahi angamia kamwe.
Haleluya. Sasa kwa nini tunakuwa na wasiwasi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasumbukia maneno ya dunia? Wacha tushughulikie mambo ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu tunaamini ya kwamba tuko na mamlaka, na yale mamlaka ambayo hayataisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautawahi angamia. Nilipoanza niliimba wimbo ya shetani ametuteza. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya shetani kukuteza, hautawahi angamia. Kwa maana ile uwezo ambao umepewa ni uwezo ambao inashinda inaliko nani? Shetani. Haleluya. So sisi kama Wakristo, wacha tukue tukiringa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu tumepewa mamlaka na mamlaka ambayo hayatawahi isha. Haleluya. Swali la mwisho, and who will inherit the kingdom of God? Bwana Yesu asifiwe. Hope unanifuata, sijakuacha. And who will inherit the kingdom of God? Hiyo ndio namalizia mahali pale, tujue nani ambaye ataurithi ufalme wa mbinguni, na mimi nitoke katika madhabahu niende nikae chini. 1 Corinthians 6 9 to 11. Alafu na Galatians 5:21.
1 Corinthians 6:9-12. Au haumjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala wataniao, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na katika Roho wa Mungu wetu.
Haleluya.
Mtukuze Mungu katika mwili na roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washarati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sio wadhalimu. Mafunzo ya asubuhi tumefunzwa kuwa wakarimu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanaposema udhalimu ni opposite ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Mdhalimu ni mtu gani? Eh? Ni mtu ambaye, mdhalimu ni mtu ambaye wewe ako nacho, si ni kweli? Na wewe kile ambacho uko nacho kidogo atakunyang'anya pia. Bwana Yesu asifiwe. Na mkarimu ni mtu ambaye ako nayo na ameona wewe uko na kidogo, atajaribu akuongezee pia wewe upa. Sasa nimewambia udhalimu na ukarimu ni vitu ambazo ziko opposite. Ni vitu ambazo ni vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa na Mungu ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni, tukue wakarimu, tusikuwe wadhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache usharati. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ni sisi ambayo inatukuja sisi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuwa msharati si eti wewe una, naweza sema aje hii kitu. Kuwa msharati si eti wewe ni mtu ambaye unakuona unaongea na msichana, unaongea na mtu fulani fulani, wewe ni msharati. Hapana. Kuna ile uchafu ambayo wewe kama kijana unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko na Nakhumicha, kesho niko na Nambilianga na mdanganya na kuoa, kesho kutwa niko na wewe na Nafuafua, kesho yake niko na Nangila, wewe ndio wangu kipenzi changu cha roho, kesho yake niko na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio usharati ambayo Mungu anakataza kwetu sisi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi kama kijana, mimi saa hizi naweza kuambia mimi saa hii niko na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na sijaoa, na huyu mtu ambaye mimi natarajia nioe. Sasa tafadhali, hata wewe kama msichana na uko kwa hii kanisa, nikikuja kwako nikwambia nakutaka, nitakuwa nakudanganya.
Mimi niko na mtu ambaye natarajia kuoa. So wewe kama uko hapo na nikikuja kwako nikwambie nakutaka, niambie mbona unanidanganya. Na hapo labda nitakuwa nimejaribu kumess na nitarekebika na nyoroka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua najaribu kumaanisha kuna usharati ambayo hatustahili sisi kama vijana, ile kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko na mtu mmoja ambaye umetarajia na huyu mtu nitakaa naye, you are right, kwa sababu wewe ni kijana na unatarajia. Na pia nyinyi hata kama wazazi, unaona msichana ako na kijana, wacha kukuwa na hiyo tabia ya ai, huyu wa nani, huyu wa nani, huyu umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa nani, sijui nini nini nini. Hapana, huwezi jua. Ukiona msichana wako ako na kijana, kuwa na ile tabia ya kuita msichana na ukae na yeye chini umwambie umeamua aje. Na msichana akwambie, oh, ni huyo, sawa. Kaa na yeye, ninakuombea Mungu. Lakini ile mambo ya kulia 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 inafanya wasichana wengi wanapotea, na wasichana wengi saa hizi ako na 40 years na anakaa na wazazi kwa boma. Kwa sababu alipata the right person, mama akapulia pulia pulia akapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vijana pia si wazazi pia tukuwe na hekima ya kukaa na hapa kanisani. Kuna kiongozi wa kanisa amekuona na msichana, si ni kweli? Bila kukuita akuulize, anaanza kuambia mwingine, unaona mtoto wa fulani siku hizi ameharibika, juzi amepita kwa barabara fulani na msichana. Na kama nimepita na msichana na wewe msichana niko naye na nitarajia kumuoa, shida iko wapi? Yaani sinatembea. So zimetembea. Na ndiposa hata tukuje kwa chifu pia lazima huyu msichana tulikuwa tunaelewana. Siwezi kutana na Marion leo niambie Marion tunaanzisha upendo, ninakupenda. Alafu nasema Marion anasema sasa kwa sababu umenipenda Jumapili tuende kwa meza ya chifu. Jumapili tunajileta tunaambia wachungaji mimi na Marion tumependana, tutaoana nini nini. Wakati mimi nakaa na Marion mwezi mmoja naona tabia ni Marion yako nayo. Namuita kwangu anakuja anapika mayai tray moja na ugali kilo 3. Nasema mimi hii hapana. Sasa kanisa inaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa, kama mimi nataka kuleta mtu kwa meza ya chifu pia unanipea muda. Si ni kweli?
Yes.
Unanipea, lazima unipee muda nikaweze kuangalia huyu mtu akoje. Nimuite kwangu kidogo nimwambie pika. Kama ni mtu ambaye niko na mayai tray moja, mayai 12 anapika mayai 7 na ugali kilo 2, namwambia huyu ni wa kuharibu chakula, wewe kwenda. Anaenda anashangaa, apigiwi simu. Unaenda unajua unaweza enda pia wewe kijana, unaweza enda kutembelea kijana. Ufike kule umuudhi, si ni kweli? Wakati umetoka unafika kule hata uulize ulifika aje. Jiulize umeacha shida nyuma. Upigiwi simu. Sasa wakati huo utapiga simu, hello ni aje? Kwani hata uniulize sijui nini? Unajua ulinipea hasara. Sasa pia unajiuliza, nilitoka mahali kuko aje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hali tu ya kujiandaa. Haleluya. So pia wazazi lazima tuelewe watoto wetu wanakaa aje. Na si wazazi pia lazima mtoto kama anafanya kitu mpee muda. Kwa sababu we mzazi, msichana akikuja kuambia kuna kijana mahali fulani hivi na hivi. Kitu ya kwanza wewe mzazi, ambia mtoto huyo mtu, omba Mungu akusaidie, alafu pia jaribu kujua njia zake. Hivyo tu. Na pia ukuwe mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mvumilivu ndio utapata kitu kizuri. Unaweza pata unapata mtu anaanza kusumbua na wewe kwa sababu unapata mama unaambia mama, hey, unajua mimi nasema kitu ambacho najua. Mimi kuna nawaambia by experience. Mimi kuna wakati nilikuwa nafanya usoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na msichana mwingine. Si nilikuwa nafanya usoja. Unajua watu wengi wanasema mtu anafanya usoja hajasoma. Wengine tumefanya usoja chuo, tulikuwa desperate. Tulikuwa na kazi. Lakini Mungu naye akanibariki na sasa amenipea nini? Kazi. Ambayo mtoto wa mtu pia nikimwambia nakupenda anasema unafanya kazi gani? Niko proud namwambia na anaridhika. Sasa nikapenda msichana mwingine na mama yao msichana alikuwa anajua mimi ni soja. Huyu msichana mama yake alipokuja kugundua, na mimi nikamwambia tu msichana, by the way, ambia mama yako tu ukweli, mimi sasa hii miaka niko nayo si ya kudanganyana na kuunda relationship ya kuchafuana hapa na pale. Mwambie nataka kukuoa.
Mtoto alipoambia mama, "Hey, watchman, hey, hey. Watchman, ese ta, kwani kuja unataka kuniaibisha? Uniaibishe, uniaibishe. Wewe umeniaibisha sijui nini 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 nini." Hey. Na msichana naye hakuwa na hekima. Yeye naye unajua msichana naye alinipenda, alikuwa ananipenda ni ukweli, lakini kunipenda alinipenda kwa sababu akakuja akaniambia mimi, sikia, alikuwa ananipenda na akakuja akaniambia, sikia, sikiza story kwanza. Don't run for conclusion. Sawa? Yeye alipokuja akaniambia, nimeambia mama, na mama akaanza kusema ati oh, wewe ni watchman nini nini nini. Na mama akasema ai, wewe hakutaki nini nini. Lakini kitu moja nitakana ujue, mimi nakupenda na si mamangu anakupenda, sijui nini. Nikamwambia kumbuka maneno ya mzazi iko na nguvu, iko na nguvu. Sasa mahali pale mimi nikaona hapa lazima nijipa. Unajua mimi niliambia msichana unanipenda yes, lakini tafadhali hiyo maneno ya mzazi hata ungekuja uniambie, kama unanipenda ungekuja uniambie. Ungebaki nayo na ujue venye unacheza, lakini kwa sababu umeniambia eseta. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndo nilikataa. Nikasema acha mimi nibaki, mimi ni watchman, acha nibaki. Nakwambia hata mwezi kuisha
Ukapata mwingine.
nilikuwa nimepata kazi nyingine. Nimeacha kuwa watchman. Tena akakuja akasema sasa mimi mama ndiye alisema nini? Nikasema ai hapana. Na huyo mwenye nilikubali na mwenye nilikubali akanikubali penye niko. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia wakati ongea na mama, nikaongea na mama, akaongea na mama yangu. Mama akaniambia kama msichana umepata, wewe jitayarishe umlete nyumbani tumjue. Wazazi wako wananiambia pia jitayarishe kijana ukuje tu tumjue. Sasa wacha tuangalie kama tutaleta maneno kwa chifu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sitaleta jua labda hivi vitu imeharibika. So mnipe mu. Nimesema ili tulete maneno kwa chifu lazima pia watupe Si ni kweli vijana?
Muda.
Ama unapata mtu leo unaleta kwa meza ya chifu. Kesho yake anakuja na kupikia ugali mnaachana. Na ukifanya hivyo, ukileta maneno kwa chifu mapema, hii tu the same meza ndiye itasema kijana wa fulani ni msharati. Kwa sababu ulileta huyu maneno ikaanguka Lubeka, ukakuja mwingine maneno yakaanguka Lubeka, ukakuja nimekataza karani hapa, don't rush to the conclusion. Usiharakishe mambo ni kalakala. Si ni kweli? Vitu vinakuja polepole, ukifanya polepole na utapata kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. So vijana pia, kitu ya kwanza Biblia inatukataza tuache usharati. Si ni kweli? Na hiyo kwa jina la Yesu tuache. Tupate mtu mmoja to ask advice. Unajua ukipata mtu pia unakuja unasema before ulete pia unatafuta advice. Nimepata mtu fulani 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 fulani. Na hata pia unajua unatafuta mtu kama unatafuta hivi karani, anaita huyo mtu kando pia anauliza unajua mtu fulani nini nini. Unaweza mtu hapo na kumbe yeye hakupendi huko. Sasa unaambia watu kama hao pia wanakutana na yeye nyuma ya tent kidogo, wana msororo kidogo, wakuja kuambia niliongea na mtu fulani na yeye akakuwa ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao hawataona ufalme wa mbinguni. 11 inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. Bwana Yesu asifiwe. Underline the word mlioshwa. Lakini mlitakaswa in capital letter, na pia na underline. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ulevi tuliipitia, kama ni usharati tuliipitia, kama ni unyang'anyi tulipitia, kama ni masengenyo tulipitia, kama ni fitina tulipitia. Lakini tulipokaa chini tukarudia Mungu, tulioshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuja akatuosha, akatutakaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa raundi hii sisi tunatawaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa sisi tuko huru.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko huru kuutawala ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi kwa sababu uko huru, unatawala ufalme wa mbinguni. Nikimalizia, sisi vijana na wazazi, viongozi wa kanisa, watumishi wa Mungu, tujifunze kutofautisha kati ya gunia na blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ni mbili ambazo ni tofauti. Blanketi iko na maana yake na gunia iko na maana yake. Unapoangalia blanketi ni kubwa, utajifunika ikutoshe. Gunia ni ndogo, haikutoshi. Lakini kumbuka gunia ni ngumu kuliko blanketi. Na pia kumbuka ya kwamba yale maji inayochemsha, nani anajua raboni? Viazi vitamu. Ile maji inayochemsha viazi vitamu ilikuwa ngumu na iweze kuwa ukifinya ibondeke, ni yale maji sehemu tu ambayo inaweza kukutana na mayai, ukifinya inabondeka, lakini ukiichemsha inakuwa ngumu. Ubarikiwe sana.